Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.
Na kukaribisha mpendwa mtazamaji wa video hii. Kwa majina niite Seth Kalemba, tunaenda kuzungumzia afya kupitia vyakula. Mpendwa msikilizaji, na kusihi kwa dakika chache tubarikiwe pamoja katika swala la chakula. Basi katika swala la chakula dawa, yaani matibabu, remedy, home remedy, tiba za nyumbani kupitia vyakula, na kukaribisha sana katika fundisho hili. Basi pasipo kuponda muda, nataka na naamini unaendelea kujiuliza afya ni nini? Kwa maneno machache, afya ni hali njema ya mtu ya kimwili, kiroho, kiakili, kisaikolojia, acha niongeze pia kipesa, sababu ukiwa na afya njema na unaenda kukosewa pesa, una tatizo kubwa. Ukosefu wa pesa pia inakuwa ni ugonjwa. Acha watu wengine wanazidi kusema pesa ndiyo sabuni ya roho. Ndio maana afya tumezungumzia ni hali njema ya kiroho, kimwili, kisaikolojia, pia kipesa. Katika fundisho hili linalozungumzia afya, mpendwa, basi nataka ujue mambo ya kuzingatia kwa ajili ya kuboresha afya yako. Pia katika fundisho hili tunaenda kujifunza namna ya kuondoa sumu zilizo katika chakula zetu kabla ya kuandaa chakula. Kuondoa acid ama sumu zilizo ndani ya vyakula. Kwanza tambua vitu vya lazima vya kuzingatia kwa ajili ya kuboresha afya yako. Kwa kuboresha afya yako mpendwa, napoenda haraka, zingatia usafi. Ukizingatia hali ya usafi, tumia pia maji safi. Utumiaji wa maji unaifanya imara afya yako. Pia pumua mazingira mazuri, vuta hewa nzuri. Hapa unaalikwa kupanda miti ama maua yenye kuwa na harufu njema, harufu nzuri kwa ajili ya kuboresha afya yako. Kitu kingine cha kuzingatia kwa ajili ya kuboresha afya yako, fanya mazoezi. Uwe na muda hata 30 kwa siku kwa ajili ya kufanya mazoezi. Pia kile unachoweza kufanya kwa ajili ya kuboresha afya yako, uwe na pumziko. Unapofanya kazi mpendwa, jipatie nafasi ya pumziko. Mwili unao huo unahitaji pumziko. Kitu chengine cha kuzingatia kwa ajili ya kuboresha afya yako, uwe na kiasi katika kila mambo. Sasa kanuni za kuondoa sumu ama asidi zilizo ndani ya vyakula kabla ya kuandaa ama kabla ya kupika vyakula, fata kanuni hizo. Kila mmea una utaratibu wake kwa kuondoa sumu ama asidi zilizomo. Unajua siku hizi mpendwa, ambazo tunaziishi, vyakula vingi vimekomaa kwa dawa. Yaani watu wametumia chemical product kwa ajili ya kukuza mimea haraka. Ndio maana ndani ya udongo kuna acid ambazo zinapanda ndani ya mmea na hizo acid zinatatiza afya. Kanuni ya kwanza ni mmea aina ya maua. Tutatoa mfano cauliflower ambao kwa Wafaransa wanasema chou-fleur. Kwa kuondoa sumu ndani mwake, jikaze, jitahidi kuweka ndani ya maji kwa dakika 5. Unapoweka ndani ya maji, kwa Swahili letu la Kongo wanasema kuloweka ama kulobeka, kutrampe. Weka mmea huo ndani ya maji kwa dakika 5. Baadaye safisha vizuri na kuandaa kwa jamaa lako, utakuwa umeondoa sumu. Mmea aina ya pili mpendwa ni mmea aina ya mboga za majani, yani lelegime. Hapo unahitajika kuweka ndani ya maji kwa dakika 15, 15. Mfano ya mmea mchicha ama lenga, cassava leaves yani sombe, unaweza mchaichai au majani ya mchaichai. Unaweza ukatumia dakika 5 mmea wowote aina ya mboga, utakuwa unaondoa sumu kabla ya kuandaa kwa jamaa lako. Mmea wa tatu ni mimea aina ya mbegu, miche, nama na matunda. Wekeza ndani ya maji kwa dakika 30, yaani dakika 30. Hapo utakuwa umeondoa sumu, utaondoa sumu. Mmea wa mwisho ambao ni aina ya udongo, mmea inayokuwa ndani ya udongo, mfano nasema mhogo, viazi vya kizungu kama pomme de terre, viazi vitamu sweet potatoes, wekeza ama carrot, vitunguu maji yaani onyo, vitunguu saumu. Kabla ya kuvitumia, sababu ni vya udongoni, weka ndani ya maji kwa dakika 45, yaani dakika 45. Hapo utakuwa umeondoa sumu. Kila mmea una uongozi wake kwa kuondoa sumu ama asidi zilizomo. Hapo utakuwa umeandaa chakula kizuri kwa ajili ya jamaa lako. Na kushukuru kwa fundisho nzuri. Basi nafurahi, usikose kulike, kusubscribe.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.